Hujambo na karibu kwenye kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Tunaangazia hadithi ya Harubu ya Maisha. Swali ni la insha. Jadili changamoto wanazokumbana nazo waajiriwa kwa kurejelea hadithi ya Harubu ya Maisha, alama 20. Tuangazie baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo waajiriwa kwa kurejelea hii hadithi. Kwanza kuna kufutwa kazi, tunaona kuwa Kikwai anaachishwa kazi. Kuna ukosefu wa pesa. Familia ya Kikwai inakosa pesa hata za kununua chakula. Tunaona kuwa Mama Mercy hajapika kwa kuwa hakuna kitu cha kupika. Pia tunaona Mercy yujaa analia njaa. Kucheleweshwa kwa mishahara. Tunaona kuwa wafanyikazi katika kampuni anakofanya Kikwai wana miezi 2 hawajalipwa. Pia bosi wao anadai kuwa ana miezi 4 hajalipwa. Kuna msongo wa mawazo. Kikwai anaeleza kuwa wakati anapotembea akienda nyumbani akiwa na Nilakosi, alianza kutafakari juu ya hali ya nyumbani. Mara kwa mara, waendesha pikipiki waliotumia sehemu iliyotegewa watembea kwa miguu walimpigia honi na kumzidua kutoka kwenye mawazo yake. Anakumbuka tu zile ahadi ambayo alimpa kuhusu ahadi aliyompa Mama Mercy na Mercy. Kuna madeni. Kikwai amedaiwa na fundi wa nyumba. Mamake anamwambia kuwa yule fundi wa nyumba anadai malipo yake, hatulii. Anamweleza kuwa malipo ya fundi yamechelewa karibu mwezi mzima, na sasa fundi anatishia kuwatoa mbuzi wawili walio hapo akawanadi ajilipe, na kama hawatatosha awauze na kuku. Kufungiwa nyumba. Kikwai anamweleza bosi wake kuwa Nilakosi amelemewa kidogo na anaomba kama kampuni inaweza kumpa advance ya shilingi 5,000 ili aweze kulipia kodi ya nyumba, kwani landlord anatishia kumfungia nyumba kwa sababu anadhani Nilakosi anataka kumlaghai. Kikwai pia amekosa pesa za kununulia gari mafuta. Tunaona akimwambia bosi kuwa gari la kampuni hajaweza kufika nalo pale kazini, kisa na maana hana ama hakuwa na hela za kulinunulia lile gari mafuta. Kuna kazi nyingi. Tunamwona Kikwai akieleza kuwa yeye na Nilakosi waliendelea kuchapa kazi na kwa vile kazi ilikuwa nyingi, muda ulisonga kwa haraka. Na pia tunaona akitoka kazini akiwa amechelewa, kisa na maana kwa sababu ya kazi nyingi pale kazini. Kikwai na rafikie pia wanalazimika kutembea kwenda nyumbani. Gari la kampuni ama gari alilopewa na kampuni halina mafuta, kwani hana pesa za kuliweka mafuta. Msongamano wa magari. Kikwai alipofika ofisini Nilakosi hakuwa amefika, lakini akilini akawaza pengine amekwama kwenye msongamano wa magari jijini. Kuugua, tunaona mtoto wa bosi anaugua. Bosi anamwambia Kikwai kuwa mtoto wake ameugua ghafla, alichukue gari aende kwake akampeleke hospitali mara moja. Kulaumiwa. Kikwai analaumiwa kwa kuliacha gari lake nyumbani. Bosi anadai kuwa ameliacha gari lake nyumbani ili aonyeshe hali ya kuchoshwa kwake na hali ya kampuni. Jambo hili linamfanya aachishwe kazi. Kuna mshahara mdogo. Kikwai anasema kuwa miaka 4 iliyopita ama hapo awali mshahara wake ulikuwa mdogo, lakini ni kana kwamba haukuingia akilini wala kumtaabisha yoyote. Tuongeze hoja zingine kuhusu changamoto wanazokumbana nazo waajiriwa kwa kurejelea hadithi ya Harubu ya Maisha.